Hii si ya kusahau.
Nene.
Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
E bwana, tunayempigia simu siku ya leo ni mtoto wa kike ambaye ni msanii mzuri sana.
Ndio.
Alipokuja ulimwenguni, wazazi wake walimpatia jina Remmy Muvai.
Ndio.
Mtoto wa kike ambaye anaimba kwa uzuri tu.
Ndio.
Joshua BCLB umuita Rehema na shangaa Rehema ametoa wapi?
Ala.
Ni msanii ambaye hata pale maeneo ya JKUAT ana perform Mount Kenya ana performigi, ukimwita kwenye klabu birthday party ana performigi.
Ndio.
Amesema kwamba huwa anasikia tukipigia watu simu katika hii si ya kusahau, na angependa kupigiwa pia yeye.
Ndio.
Tuone kama tutampata katika hii si ya kusahau.
Ndio.
Yes, hello.
Remmy,
Yes.
habari ya jioni.
Mzuri sana.
Mi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tutakupigia simu kutoka Radio 47.
Yes, Billy.
Uko aje?
Mi niko salama.
Uko Mushadha ama uko Kanairo?
Sasa niko Nairobi.
Kanairo wapi?
Mahali ambapo kunaitwa Kayole.
Oyole ndo place we ukaa.
Oyole.
Yeah.
Karibu sana katika studio za Radio 47 mami.
Asante sana.
Tumepewa nambari yako na Joshua BCLB.
Joshua, my good friend.
Ala.
Unatembea na watu wazito. Hey! Hey, hey.
Kabisa.
Kumbe ndio maana siku hizi pesa hatupi, mchele hatumi, kumbe ni Remmy anakula hizo hela.
Mabiga.
Karibu sana mami. Unasema uko na hii si ya kusahau. Hello.
Hello, hello Billy, I'm listening to you.
Unasema uko na hii si ya kusahau.
Yeah, niko nayo.
Tupe tufe.
Sasa Billy,
Yes.
mimi ni mtoto ambaye nimelelewa na single mother.
Okay.
Mitaa ipi?
Nimelelewa na single mother. Tumeishi huku Kayole. When I was a kid, nilinotice kila mara nikitaka kitu ni mam mam, lakini watoto wengine utasikia mtu anakuambia, babangu alininunulia hii, napata.
Naam.
Babangu alinifanyia hivi. Lakini saa mamangu nikimwangalia wakati mwingine ananyolewa, yani ananyoa nywele yote kabisa Jordan.
Ah.
Kwa nini?
Anakaa mwanaume, namuuliza, mam, na kwani sisi hatuna baba ama hatuna? Na mimi nakaa mimi ni dadi, mimi ni mam. Na kweli nikimwangalia hiyo kipara
Wow. Anakaa tu mwanaume.
anakaa kabisa, yani amejitengeza kakaa, unaona?
Da.
Sasa the story begins here.
Ehe.
Naam.
Sasa time ikafika, nikafika hapo around 10 years, eh? Class 6, class 7 hapo.
Yes.
Mi nilikuwa yani wale watoto very smart, very sharp. Utaniambia kitu, nitakuuliza kitu, nitafutilia, unaona?
Yes.
So there's this picture hii ambayo watu weka, hii tag ambayo watu weka kwa shingo, hii imeandikwa jina ya mtu, anafanya wapi kazi.
Yeah. Yes, yes.
Job tag.
Yeah. So nikaipata kwa bag ya mom. Na naangalia hii picha kwa hiyo tag, huyu mtu anafanana na mimi sana sana. Yani nikiangalia huyu mtu, hello?
Munafanana.
Yeah, tunafanana sana.
Ni mwanamke ni mwanaume?
Nauliza mom, mwanaume.
Ehe.
Namuuliza huyu ni nani? Ananiambia rudisha vitu zangu.
Ehe.
Sasa nika get so curious na nikaanza kufeel ile vibaya, mbona mimi, why don't I have someone to call dad? Alafu unafika time mama alikuwa very serious, eh?
Yes.
Yeye atakubuyia kitabu. Imagine Bill, mimi sijaiona mamangu akienda kununua nguo ati avae. Unapata?
Ilikuwa nakushughulikia wewe.
Ama I've never seen my mom plated.
Da, ni kipara.
Ni kipara tu hivyo, lakini unaona wakati wa vitabu kwenda kutununulia. Unaona ameenda kama tunaingia shule, ananunua vitabu akave. Yani alikuwa, yani ikifika kwa shule mama achezi kabisa, yani hapendi mchezo.
She was always there. Yes. Yes.
Nikaamka siku moja, ile curiosity yangu, nikaamka nikasema leo huyu mtu ako hapa kwa hii picha,
Lazima nimtafute.
Lazima nimtafute, lazima nimtafute. Yani nisikie nimetoka. Yani I'm that girl, if I want something nitaipata. Yani kama kuna kitu inanisumbua kwa roho mpaka mwisho ndio nitulie.
Ehe.
Nikamka one day nikasema natembea.
Naam.
Unajua hiyo time kuna venye nashinda nauliza nani mamangu ni yule anashinda wakati mwingine ako moody. Yani kuna nini, yani hata mimi sifeel ile amani. Nashindwa kwani sisi tunaishi aje?
Yes.
Ilikuwa inanisumbua sana. Kaamka nikatembea polepole, ninaenda mpaka gari kienda. Hiyo time kulikuwa na gari ilikuwa inaitwa Prime ya Kayole. Nikajaribu niingie, nikasema lakini kondakta akikuja niitishe fare, nitamwambia aje? Unaona, nitamwambia fare hiyo time sina ile ujanja ati sijui niko na pesa. Nikasema nitatembea. Ile hasira yani, nikasema nitatembea mpaka nifike town.
Yes.
Nimebeba ile tag yangu, nikatembea, nikatembea, yani nilikuwa nimeparara. Kuna viatu zingine slippers kitambo zilikuwa brown hivi,
Naziona
hizo ndo viatu nilikuwa nimevaa, alafu skati ya jeans. Sasa nimetembea, imagine all the way nikafika hapo Donholm kwanza, nikasema jamani, ama nirudi nyumbani.
from Kayole. Naam. Maanake unakaa unachoka na ufiki.
Nimechoka. Unajua time si kama hii ati venye nakaa ati ama big girl nini.
Yes.
Nimenyolewa pia mimi, nilikuwa nanyolewa.
Kwa sababu mama ananyoa.
Nimetembea. Nimetembea, nimefika Donholm, nikakaa hapo like 20 minutes. Hadi hawa watu hapo wananiuliza kwani unaenda wapi? You know, I'm a child, I'm a girl. They don't understand. Nikasema bado safari bado. Nikasema acha nizidi nikaze mguu.
Kwa sababu ya muda Remmy, kwa sababu ya muda Remmy, tabidi ufupishe fupishe kwa sababu ya muda, eh?
Yeah? Nikatembea mimi nikafika CBD. Kufika CBD ndo nikajua kumbe kuko na uptown kule juu NSSF.
Yes. Ehe.
Sababu hii tag yangu imeandikwa
NSSF.
Nikaenda
Ehe.
nikaulizia hapo NSSF ni wapi? Nikaambiwa ati mpaka upande gari.
Kaonyeshwa.
Lakini mwenye alinihurumia.
Naam.
Nikapanda hizi zinaitwa nini? Kuna hizi gari fulani zilikuwa zinapanda huko juu, wakanipeleka community. Wakanipeleka community, nikashuka. Mama hapo nikauliza hii building iko wapi? Wakanionyesha. Kunionyesha, kumbe mamangu alishapiga simu, kumbe alikuwa anaongea na babangu. Simu. Ameshapiga akasema nimepotea kwa sababu amenitafuta mchana mzima anipati.
Hakuoni.
Hajakupata.
Kumbe wewe unatembea kwa mguu ukienda town.
Anipati.
Ehe.
Nikakaa kwa hiyo building huko chini kulikuwa na soldiers wengi. Na funny thing, they did not even notice me.
Naam.
I think ni Mungu tu. Mimi nikapanda lift.
Ehe.
Kupanda lift, nilishukia second floor. Nikauliza, mnajua mtu fulani fulani?
Ukamtaja majina.
Yeah, nikamtaja majina. Unajua ameandikwa pale kwa tag.
Job card, yes.
Akasema, hey, unamtafuta? Wewe ni nani? Nikasema mimi ni mtoto wake. Na kweli I look like my dad sana.
Munafanana kama shilingi kwa ya pili.
Yeah, ile sana.
Ehe.
Wakaanza kusema, hey, mtoto wa boss amekuja. Mtoto wa boss amekuja. Kila mtu akaanza ni juu chini. Nikashindwa, ai, kweli.
Kwani babako bosi? Ehe.
Kumbe my dad was chief accountant. Hiyo time kulikuwa na Ministry of Sports and Gender.
Wow.
Ehe.
Hiyo time nikaingizwa kwa ofisi Billy, ndo nikapata mzae ako na hadi flat screen hapo amewekewa.
Ehe. Yani cool life yani.
Nikaambiwa utaketi hapa.
Ehe.
Kumbe venye alipigiwa simu alikuwa ameshatoka aende afanye nini? Asaidie kunitafuta.
Oh. Wow.
Sasa mimi nimeketi hapo nikaona simu imepigwa, nikapatiwa nao Nini au wafanyikazi wake hapo, secretary. Akaniambia, "Rema, usiongee kitu, usiseme kitu, nyamaza tu, utapewa food."
Kumbe ushasema natafuta babangu.
Nini? Hey. Nikaletewa, nililetewa sasa lunch yake hapo, kuku, chips.
Ukatritiwa vizuri.
Unajua mimi mtoto inanifurahisha, alafu niko njaa.
Wow.
Nimekula hapo, alafu after like one hour nikamuona ndio huyu, alikuwa mkubwa, amevaa suti nyeusi, sawa sawa,
Munafanana.
tunafanana yani ile sana, hata sikukasirika ati nini. I just went and hugged him. Nilikimbia nikamshika, nilisikia amani fulani kwa roho, kwa roho, yani nilisikia nimetosheka sana.
Wow. Akasemaje? Akasemaje?
Yani akanipeleka kwake, kumbe anaishi Kitengela,
Wow.
a very rich man.
Na huku nyinyi mnasafa tu kuoyole.
You know that hiyo nilisikia vibaya.
Hey. And that's
Yaani tunaishi pale na mama, unakula, unaishi vizuri, unaishi vizuri hapa.
And that's how you met your dad.
And that's how I met my dad. But unfortunately, after 2 years, he passed on.
Lakini at least 2 years alibadilisha maisha yako in some way.
Yeah, alirudiana na mamangu because me.
Wow. Wow.
Walirudiana, akakuwa very loving man. But something, hiyo kifo ikafanyika. My dad went back to the, but he used to tell me, "Don't ever leave your mom behind." Alafu najua mi ni msanii.
Unaimba.
Naimba, akanipatia ile moyo, akaanza kusikiza nyimbo zangu, ananiambia soma na bidii, uweze kuimbia watu, you be able to talk to people, you be eloquent.
Naam. Naam.
No, it was just preparing me. And then after that, that passed on. Lakini nilifurahia sana nilimuona. Hii ilinifurahisha sana sana.
Wow. Wow.
Even my mom niliona ameanza kuvaa vizuri, ndio nikajua kumbe there's something she was lacking.
Remmy, thank you so much. Yaani amerudi mwanamke. Yes. Wow. Remmy, shukran sana kushare story yako nasi hapa Radio 47.
Nilifurahi.
Wow.
Karibu Billy.
Wow. Nzuri.
Eish. Mashabiki wako kufuate katika peji gani na jina gani?
Mimi ninaitwa Muvai. I'm the next big thing in Kenya.
Wow. Kwa mpigo.
Nafanya nyimbo mzuri sana.
From your mouth to God's ears.
Niko na nyimbo zangu YouTube, naitwa Muvai Official.
Yes.
Muvai Official.
Pigo tena zaidi. Tutasapoti.
Yeah. Asante sana Billy.
Wow. Asante sana Remmy Muvai. Da, bro. Hey.
Na unajua hapa nje kuna Remmy wengi sana ambao wanatamani japo kwa sekunde tu kuonana na baba zao au mama zao.
Hey. Naam. Au mama zao. Lakini haijakaa sawa.
Haki ya Mungu.
E bwana, ukiipata mahali.
Njoo tukulipe, si ya kusahau.
Na hii.